Tumebahatika kutembelewa na rafiki zetu kutoka kaunti ya Kisumu ambayo inaongozwa na ndugu yetu Onyango katika nafasi ya mwenyekiti kama governor ambaye mmemwona leo hapa. Lakini mambo matatu tu kama vile amewaleta. Kwanza, wamesikia sifa ya mwendokasi, basi wakaona ni vizuri waje kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo wamefika jana jioni na wataendelea kuwepo hapa mpaka tarehe 12. Lakini wamevutiwa pia na yale magari ambayo wamesikia ya utalii ambayo tumeyaleta mwaka jana. Kama mnakumbuka waandishi wa habari wameyaona. Tarehe 11 hiyo watatumia magari yetu kutembea kuona namna gani tunaweza kufanya city tour. Kwa hiyo sasa wako hapa na wengine wao ambao kupata nafasi ya kuja hapa ukumbini wapo kule DARTS kwa maana kujifunza namna gani ya uendeshaji wa mwendokasi. Mtakumbuka nimewaeleza kwamba Dar es Salaam ifikapo mwaka 2025 tunaweza kuwa tumepiga hatua kubwa sana kwenye swala la miundombinu ya mabasi. Na sasa hivi mtakumbuka kwamba sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa mwendokasi kwenda Mbagala. Kwa hiyo na wao wenyewe watapata nafasi ya kutembelea kule, watatembelea miundombinu ya kwenda kutoka Kimara mpaka Posta, lakini pia watakwenda kuangalia sasa namna ambavyo ujenzi unaanza pale maeneo ya Mbagala. Kote hivi kama wataona inapendeza, wanaweza kuchukua na wakaenda kutekeleza hii miradi. Miradi hii ni ghali sana kuitekeleza. Mara nyingi tunakuwa finance na Benki ya Dunia, lakini pia tunaweza kuwa finance na Bank of Africa. Kwa hiyo na wao binafsi nimewashauri kwamba wana nafasi nzuri ya kuweza kukopa katika Benki ya Dunia na wakatekeleza miradi hii. Mradi huu ambao tunaotekeleza hapa Dar es Salaam umewahi kutekelezeka sehemu moja tu, South Africa, pale Pretoria. Ndipo tunaona kuna mwendo kasi, lakini si kama kwa mtindo huu wa kwetu, uko more modern. Sasa na wao wakaona kama itapendeza wataweza kuchukua. Lakini pia wamekuja kujifunza habari za waste, kwa maana takataka, ambazo kimsingi sisi tumewaambia tayari tulikuwa na dampo moja, sasa tumeongeza madampo mengine mawili ambayo yataenda kwa suluhu ya ukusanyaji wa takataka na kupeleka. Tunaongeza dampo la Kisopo pale Ubungo, lakini pia na pale Kigamboni. Na wao watapata muda wa kutembelea huko, japo madampo mengine haya mapya mawili hatujaanza kutengeneza miundombinu. Mtakumbuka hivi karibuni niliwaeleza wana Dar es Salaam kwamba tumeshatenga pesa kidogo za kuanza miundombinu, kwa maana kuweka vyoo na vitu vingine vidogo vidogo kwa wale watumishi watakao kuwepo kule, na naamini hilo litafanyika. Jambo lingine ambalo wamekuja kujifunza ni habari ya utalii. Tumeleta bajaji za kisasa sana ambazo waandishi wa habari mkipita pale jiji mtaziona zimekuja pale nzuri sana, best, ambazo kimsingi mtu unaweza kutumia muda mzuri ukatembea, japo kwamba utalii huu hatujaongelea sana. Na niombe waandishi wa habari mtusaidie kupeleka salamu hizi kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam, kutumia muda hata mmoja kufanya utalii. Tuna mabasi hapa sasa utalii. Mtu tutaanza na mashule kwamba watu waanze kutembezwa wapi Mwalimu Nyerere alikuwa anaishi. Kwa mfano ukienda sasa hivi pale Kagera, Mwembe Chai, maeneo ya Mwembe Chai hapa kuna nyumba Mwalimu Nyerere aliwahi kuishi. Watu waijua, hawaijui. Sasa unakuta watu wanatoka mbali wanakuja kujua hizi ndio nyumba za kale, lakini kuna watu wa Dar es Salaam wako hapa hawapati muda wa kufanya tour. Huenda kwa sababu hatujatoa taarifa ya kutosha. Lakini unaona sasa nchi ambazo zinatuzunguka wanaanza kujua kwamba Dar es Salaam utalii unaendelea.
The Kisumu City Board is responsible for all development matters of the Kisumu City in Kenya. We are aware that Dar es Salaam City, being a large and old city, has everything that we need to learn from. And we sought an opportunity to come and look at a few areas. In particular, we are concerned and willing and wishing to have the rapid transport that Dar es Salaam has been known for in Africa. We do not have to start ours from scratch.
We only need to come and see what is happening. And even as we came in yesterday evening, we were able already to see buses that are moving very fast and being able to transport very many passengers at one go.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.